Na wakati mwingine niseme, na hili nao niliseme, nilikuwa namwambia msaidizi wangu njiani, wakati mwingine ukishapima eneo kama hili na waziri naye unampa kiwanja. Kwa sababu unajua ukishampa waziri kiwanja, siku mnafuatilia, nikiwaita hawa hicho kiwanja kiko wapi sasa mheshimiwa, si pale ambapo yuko mama waziri, kwa na mimi naingia baridi.
Sawa.
Naingia baridi sababu najua nikija hapa sasa nikataka kufuta na mke wangu naye nitamfutia. Lakini wakati mwingine nao viongozi, sio wakati mwingine, wakati wote viongozi wanapopewa viwanja vya dhuluma hawaambiwi kama ni viwanja vya dhuluma.
Ni viwanja vya dhuluma.
Sababu na mimi kama kiongozi nahitaji sehemu ya kuishi Dodoma.
Sahihi.
Kwa na mimi nikiwabana natafuta kiwanja, wanakuletea mzee hiki hapa, jaza fomu, unajaza, unasaini na mke wako anafurahi kweli tumepata kiwanja.
Tumepata eneo zuri.
Eneo zuri kweli. Kumbe unaingizwa kwenye dhuluma. Kwa mimi nikiwekwa hapa, akiwekwa hapa na mkuu wa mkoa, akiwekwa na waziri mwingine mmoja, akiwekwa na kiongozi mwingine labda vyombo vya ulinzi na usalama mmoja, maana viwanja viko karibia 50. Baadaye askofu ukija navutwa shati, naambiwa mzee pale uko wewe na fulani na fulani. Naanza sasa, baba askofu, si unaenda Sumbawanga? Hebu nenda nitakupigia. Namba si hii. Miezi 6 ukija niko bunge la bajeti. Ukija hivyo inaenda mpaka baadaye nakuja waziri mwingine.
Waziri mwingine.
Kwa wakati mwingine nawapa pole na viongozi wenzangu walioingia kwenye kadhia hii.
Tunawalaumu.
Na viko viwanja nitakuja nitafuta humu vya viongozi, kwa sababu waliingizwa bila kujua, na hawa vijana wasiokuwa waadilifu wakijua wazi nikimuingiza fulani na fulani na fulani tayari naweka ukuta mkubwa. Leo mimi nisingekuwa na uwezo wa kutoka ofisini kwangu kuja hapa. Nyie mngetangulia nje, angekuja baba mzee tusiende. Nikamwambia sawa wazee, unaona wananchi hawa nje? Baba askofu acha niwahudumie. We nenda, jambo hili niachie Leo ukiondoka unaniona nini tena hapa?
Mimi.
Itakuja Krismasi, itakuja mwaka mpya, kuna bunge la Februari, kuna bunge la budget. Naweza kuwa waziri hapa, naweza kuwa nishatoka, yuko mwingine, akija mwingine naye anaenda kwa utaratibu huo. Kwa nisema niliyosema nitasimamia na nitatekeleza. Baba askofu nenda kapumzike, nitawasiliana na katibu mkuu tulipofikia.
Amina. Basi kwa niaba yangu aseme makamu wangu maneno machache.
Utajitambulisha kanisa na jina la kanisa.
Asante. Naitwa Amina. Naitwa Askofu Kenan Salim Panja, ni askofu wa kanisa la Moraviani, lakini pia ni msaidizi ama makamu wa askofu kiongozi ambaye ninaye hapa, Askofu Sikombe. Tumefurahi sana kwa haya ambayo Mheshimiwa Waziri ameyazungumza mbele yetu kama kanisa, kusimamia haki ambayo ilikuwa ipotee, haki ambayo tulipewa kwa mujibu wa sheria, lakini sasa changamoto iliyoinuka tunaona usaidizi mkubwa kutoka kwa waziri, na hili sisi kama kanisa tunatoa shukrani zetu kwako Mheshimiwa Waziri kwa kutusikiliza na kuja site kushuhudia, na hayo uliyotamka kwetu tumefarijika. Asante, Mungu akusaidie na awe pamoja nayo, kwa sababu unachotenda ni haki na ambacho Mungu anapenda, na kwa njia hiyo pia unamwakilisha vema rais wa nchi yetu ambaye wakati wote anapigana kwa ajili ya wanyonge. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru.